Changamoto kama binadamu zitakuwepo, lakini zinapotokea changamoto tukae pamoja katika ngazi ya jimbo tuzimalize changamoto zetu, na ikibidi kama imeshindikana, basi tufuate utaratibu wa chama chetu kupeleka katika mamlaka husika. Nisingependa hata kidogo kuona kwamba jimbo hili kuna watu wanalichafua maksudi kwa maslahi yao. Huko tunakoelekea 2025 tunapaswa tuendelee kuwa wamoja, tujipange vizuri, tuendelee kushinda uchaguzi, tuendelee kushika dola. Na mimi nawahakikishia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa mshikamano huu tutashinda vizuri sana. Hilo lilikuwa jambo langu la kwanza. Lakini jambo la pili, namna ya ilani zilivyotekelezwa. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu, lakini na kwa upande huu wa Zanzibar, mmeona kazi kubwa inayofanywa na makamo mwenyekiti wetu na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi. Kila pahala kuna miradi ya maendeleo Zanzibar nzima. Mnayoiona inafanyika Mfenesini, basi ukenda Wingwi kule Pemba nayo inafanyika. Mnayoiona inafanyika Mfenesini, Makunduchi inafanyika, Mkoani inafanyika, kila pahala kumejaa maendeleo, utekelezaji wa miradi mikubwa ndani ya kipindi hichi. Na ndio maana ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, hata wenzetu hawa mnawasikia wanapiga piga kelele kidogo, wanasema ukiona mtu anapiga kelele basi sindano imeingia, dawa ndio imeingia vizuri. Na ukiona mtu anakusifu sifu sana hivi, jitathmini, jiulize kuna nini. Kwa hiyo hizi kelele wanazopiga, sisi tunaongeza kukanyaga clutch, tunasonga mbele. Sisi moye. Ndugu zangu wana Mfenesini, naomba sana tuendelee kuwaunga mkono viongozi wetu wakuu hawa, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi wanayoifanya ni kubwa sana. Kazi wanayoifanya ni ibada, na kazi wanayoifanya wanafanya kwa ajili ya maslahi ya taifa letu, Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Naamini tukimaliza miaka miwili tutafika hatua kubwa sana ya kimaendeleo. Na haya walidhani hatutaweza kufanya, lakini sasa wameona hatuwapi nafasi. Kila unapokwenda kuna mradi unaendelea, na bado miradi itaendelea. Badala ya hii itakuja na mingine na mingine na mingine.